Ni harusi kubwa tena zenye mbwembwe za kila aina. Naam, zina hadhi ya kuwekwa kwenye mtandao wa Instagram. Wanandoa wengi wa nchi ya Nigeria wameingia kwenye mitindo ya kufanya harusi, sio moja tu, bali harusi tatu, tena za kisawasawa. Kama vile Echina na mkewe Lea. Pengine umewahi kuwaona wawili hawa. Harusi yao imetazamwa na watu zaidi ya milioni 1 kwenye mitandao.
Just from a genuine point of view, like I love to have a big wedding.
Kwa kweli kabisa, napenda harusi kubwa. Napenda nikifanya kitu kiwe zaidi ya kawaida.
I love to, do everything in an extra way because that's just how I am.
Hivyo ndivyo nilivyo. Mimi ni mbunifu.
I'm very creative.
Waliamua kufanya harusi ya Kikatoliki kanisani na sherehe nyingine ya kitamaduni ya watu wa Igbo nchini Nigeria, na gharama haikuwa ndogo.
So the traditional wedding,
Harusi ya kitamaduni ilipita bajeti yetu.
Kweli,
Tulikuwa na bajeti, sisemi ni kiasi gani, lakini baadaye nikapiga hesabu kwa kichwa changu.
we had a set budget. I won't say what the budget was. At the end of it, I calculated in my head, because that's what I do. I worked out that we had gone over budget by twice as much.
Tulitumia mara mbili zaidi ya kiwango tulichokusudia.
Hilo lilikuwa wazo la nani?
Both of us. Both our fault.
Sote wawili, lakini sitaji majina ya mtu fulani.
But no names, but mainly someone else's fault.
Wow. Wow.
Harusi ya Echina na Lea ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii, lakini hilo halikuwa lengo lao la kuwa na harusi kubwa.
We spent a lot on, I think even all three of them, even the second one, which was Catholic wedding, like turned into a big wedding anyway as well, because, yeah.
tulitumia pesa nyingi kwa zote tatu. Ya pili iliyokuwa ya Kikatoliki ilikuja kwa harusi kubwa pia.
Ndiyo.
That was, I think, you and your mum doing.
Hiyo ilikuwa sababu yako na mama yako.
But,
And do you
Je, mnajutia chochote?
change anything?
Hivyo ndivyo tulitaka harusi yetu iwe.
Hatukufanya harusi aina hii eti pengine tuwe kwenye mitandao ya Bella Naija au kwenye mitandao mingine ya kijamii.
we didn't do our wedding or, be on all these social media accounts.
Hatukutazamia iwe hivyo.
We didn't want to do it like that.
Tulitaka tu harusi iwe nzuri.
We just wanted to have a really good wedding.
Hata ukiwepo kwa Bella Naija, utakuwepo kwa siku moja au saa chache, na kutakuwa na harusi nyingine na yako itasahulika.
End of the day, being there on Bella Naija, you'll be there for one day, hours, and then there'll be another wedding, and you'll be forgotten. And that's just how it is.
Hivyo ndivyo hali halisi.
Wengine wanahisi sherehe za kifahari zinapoteza lengo la harusi yenyewe. Bi Yinka Emmanuel ni mshereheshaji maarufu wa harusi za asili ya Yoruba na huduma zake zinahitajika sana.
15 years ago when I started,
Nilipoanza miaka 15 iliyopita, harusi za kimila hazikuwa hivi. Ndiyo zilifanyika kwenye ukumbi, lakini sasa hivi ni harusi kubwa. Gharama zake ni kubwa, kwa njia moja ni vizuri. Lakini ni wakati sasa watu wajaribu kuwa makini.
Echina na Lea wanaamini wanandoa wanapaswa kuwa waangalifu ili wasipitilize wakati wa harusi.
Ni jambo zuri, ni ufahari na kupendeza, lakini ni gharama kubwa.
It's great, it fits the gram, but it's expensive. So if you haven't got the money, don't get in debt.
Lakini ikiwa huna pesa za kufanya hivyo, usijiingize katika madeni.
We didn't intentionally want to have three weddings, but that's just how it happened.
Nia yetu haikuwa kuwa na harusi tatu, lakini hivyo ndivyo ilivyokuwa.
And I think it was just, yeah, that was our journey, and it was hard.
Ilikuwa ngumu, tulitumia fedha nyingi, lakini nikipata fursa nyingine nitafanya hivyo.
We did spend a lot of money, but I would do it all over again.